Bwana, kwenye pink carpet tuko na Idris Sultani. Mzee, umewaka sana.
Oh, ni pink. Kweli pink mwana, mwanangu sikuangalia mwanangu.
Pink hii mzee.
Ni kweli.
Okay, unatoa point ngapi kwanza kwenye hii pink carpet?
Hii ni tofauti kusema kweli. Tangu naendaga kwenye hizi carpet maana ni chache sana, hata nyewe wenyewe mnajua. Ni moja kati ya carpet kubwa ambazo zimewahi kutokea.
Okay.
Kiukweli it's very beautiful. Nimependa haya maua maua nini, na hisi kuna wadada watakuja kupiga sana hapa picha. Kuna mwanga fulani hivi ambao umekaa kaa na ina represent vizuri Uwoya kwa sababu si unajua ndo ua fulani hivi ambalo tangu zamani tunaliangalia sana. Nakumbuka ile moja mpaka kama aliumiaga mguu hivi Kanumba kaanza, ume nini na Ray nani? Of course. Ni ua, ni ua.
Okay, nataka kwanza kufahamu, lazima tu appreciate kile ambacho umevaa chini mpaka juu. Ni kampuni yako ile ya viatu eh?
Hapana. Hii ni Mtani Bespoke. Yes, kuanzia chini mpaka juu.
Okay.
Ni Mtani Bespoke, yes.
Viatu vyetu vile vipi?
Vile bado. Mwanangu ile kidogo unajua katikati nini mwana nika kuna vitu fulani hivi hapana, sija mtaji.
Kula mtaji.
Unajua mtaji hawezi kuwa. Unaweza ukajila kabla hujala mtaji. Kuna vitu tu havikwenda sawa, lakini all in all kuna kitu ambacho nakiandaa inarudi very very soon. Sidhani kama itapita kama miezi miwili hivi.
Inakuja na utofauti. Inakuja na utofauti.
Utofauti lazima kwa sababu wote mnanijua kwamba sipenda kufanya kitu kile kile kusema kweli.
Okay.
Lazima kitaboa.
Okay.
Kwa hiyo tunakuja na kitu ambacho kitakuwa tofauti kidogo. Simaanishi kwamba kitakuwa sio kiatu kiingii mguuni, mguuni kinaingia, au kama sio kitu fulani kingine ambacho kinafanyika au kinavalika au nini, but still lazima kiwe tofauti.
Okay. Idris, umekuwa ukija na project mbalimbali ulikuwa unazifanya, upo chini ya Dr. Ulimwengu, si ndio?
Chini ya?
Ni meneja wako, si ndio?
Okay. Mambo ya chini ya.
Dr. Yes, unasimamiwa na Dr. Ulimwengu. Imekufanya uje na project nyingi tofauti tofauti, sio habari nini na nini, lakini watu wanalalamika bwana Idris vitu vyake havina consistency, yani vinaenda tu vinafika sehemu vinapotea, afu hatupewi taarifa, labda inakuwaje?
Yes, yes. Vinaishia kati. Sio habari bana, ni show moja ambayo kwa nchi kidogo nahisi ni nzito. Ni show moja ambayo ina tashtiti sana. Ni show moja ambayo it's very political. Wakati nimeanza mwanzo, marehemu Ruge aliibariki sana, alipenda. Kwa mara ya kwanza unajua Ruge sio mtu wa kucheka alikuwa. Yaani sio mtu ambaye atacheka sana, utamkuta yani hata siku moja. Nakumbuka aliangalia show dakika, ilikuwa ni kama dakika 15, ilikuwa katikati ya kikao. Nikamshishia pale ile show, akaacha kusikizana na ule mtu yule. Lakini yule mtu akawa anaongea, akati anaangalia show akawa anacheka ile. Naona kabisa kama amefanya hivyo itatiki.
Yeah.
Kwa hiyo nikaiweka, lakini after some time unajua kuna vitu, kuna simu nyingi sana. Kuna saa unapigwa simu nyingi sana zimetoka majuu majuu au wapi wapi, yani kuna vitu fulani ambavyo umevifanya mle ndani, but still naona kama ni show fulani we're not ready kuifanya, but itakuja something kama sio habari ile ile, na tumeshaanza kukichonga kwa ajili ya Azam TV, which is very good.
Okay.
Inakuja Azam TV lakini itakuwa a little bit different. Kuna ka tweak kidogo ambacho tumekafanya kwenye kitu kama kile.
Okay.
Yes.
Tunajaza tena ukumbi
Ukumbi upi?
kama tulivyofanya mwaka jana, bila sikosei, watu 5,000 tu, 5,000 ilikuwa ngapi?
Ilikuwa 8,000 bro.
8,000, yes.
Watu 3,000 umeulia wapi? Ilikuwa 8,000, tujaza watu 8,000 alhamdulillah. Lakini kwa show inavyokuja sidhani kama tutafanya kwenye kujaza ukumbi. Lakini kuna show nyingine ambazo zinakuja tofauti kabisa na hiyo ambayo tunaweza tukafanya hivyo. Naomba nisimwage sana ni mchele kwenye kuku wengi ndugu yangu. Si unajua wachawi siku hizi kabla hujalifanya jambo wanaweza kalikatia juu kwa juu, na wajumbe washakuwa wengi sana, kwa hiyo tusubiri tuyaone tu.
Okay, swali langu la mwisho inawezekana likawa fani kidogo. Hivi umepewa nafasi leo, umekuja hapa kwenye red carpet, wewe unakuja mwenyewe Idris.
Pinki pinki, ushaniambia mwenyewe pinki mwanangu.
Yes, yes. Yeah, pink carpet, yes. Umekuja lakini uko peke yako na Idris umezoea ukifanya hivi. Hivi ikatokea umepewa nafasi, Idris, ulikuwa unakaa nyumbani unaota kwamba siku moja labda niwe karibu na Uwoya, niwe karibu na Wolper, niwe karibu na Wema Sepetu. Umeambiwa Idris, chagua mmoja kati ya kwenda naye kwenye show moja kubwa sana ya kimataifa, kati yao watatu unamchagua nani?
Nani nani nani?
Wema Sepetu, Ireneuwoya na Jacqueline Wolper.
Hamna uwezekano labda nikaenda na wote hivi au?
Mmoja tu.
Mwanangu, na nguvu, na nguvu.
International event.
Nguvu zipo mwanangu. Yaani mambo ya mmoja mwanangu siku hizi bana, mimi Muislamu bwana, ongeza wanne kwanza hapo. Ongeza wanne tu, niongeze na. Yule amechukuliwa. Yule amechukuliwa. Nataka niseme Lulu lakini hapana, astaghfirullah lazim.
Okay.
Ngoja mwingine nane. Na kuongezea wanne hapo. Nakutafutia wanne haraka haraka. Siku hizi Gigi ameanza kuwa mtamu.
Hey.
Sema Gigi ameanza kuwa mtamu siku hizi.
Yamekuwa hayo.
Ngoja. Kwani wewe si unanichagulia mwanangu, sasa tuende pole pole.
Huyo huyo Gigi.
Usinipeleke resi ya maisha. Nani mwingine? Mwanangu hamna hata huyo, mnajua Peace Kali mwanangu yuko wapi? Kuna yule Jihan mwanangu. Unampata Jihan?
Sema
Yule kwenye red carpet yule mi nani?
kuna brother pale, Sadiki. Anatajwa lakini.
Nani huyo?
Haina noma mwanangu.
Shukuru sana kwa muda wako.
Kwani ameibakiza ndani? Nimechoka. Tunaingia.